Naam, mtazamaji wa Watetezi TV, karibu katika makala fupi inayoangazia kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ikienda sambamba na mkutano wa tano wa tathmini kwa wakurugenzi wa asasi za kiraia na wadau mbalimbali wa serikali nchini Tanzania ambao hufanyika kila mwaka tarehe 13 hadi 14 mwezi Oktoba kwa lengo la kujadili, kutafakari na kuweka mikakati mbalimbali ya kuboresha utendaji kazi, ambapo kwa mwaka 2019 mkutano huu umefanyika katika jiji la Mwanza. Wakurugenzi wa Azaki hutumia fursa ya mkutano huu kumkumbuka hayati Mwalimu Nyerere, na hapa kila mmoja anaeleza jinsi alivyomfahamu Mwalimu aliyejulikana kwa jina kama Baba wa Taifa.
Katika umri wangu niliwahi kumkuta Mwalimu Nyerere nchi hii akiiongoza. Najua kwamba Mwalimu Nyerere alisimamia sana mambo mengi ya ujamaa, lakini katika kutuunganisha Watanzania Mwalimu Nyerere alitengeneza muungano yeye na Sheikh Abeid Amani Karume. Jambo hili likawa ni faraja kubwa kwa Watanzania. Kwa kweli muungano huu tunaombea sana udumu na tuendelee nao.
Mwalimu Nyerere, kwanza naomba tu nikwambie mimi ni miongoni mwa watu waliolia wakati Mwalimu Nyerere alipofariki, kwa sababu mimi nimefaidi uongozi wa Mwalimu Nyerere tangu utoto wangu, tangu shule ninaanza. Mwalimu Nyerere ni kiongozi wa tofauti sana, na ninaomba tu niwe mkweli kabisa. Yaani kila nikiangalia viongozi waliofuata wengi walijenga juu ya misingi ile ile ya Mwalimu Nyerere, wamefanya vizuri sana, lakini mimi binafsi bado sijafikia mahali pa kuona mfano.
Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini moja ya jambo alilokuwa anaamini, anasema huwezi wewe kama kiongozi ukasema unawaendeleza watu, waache watu wajiendeleze wenyewe, huku wajibu wa kiongozi ukiwa wewe unatengeneza mazingira wezeshi. Kwa hiyo naona viongozi wengine wanadhani kwamba wao ndo wana wajibu na wa kuendeleza watu.
Namkumbuka Mwalimu kwa swala zima la umoja aliyoleta kwa Watanzania. Namkumbuka kwa mapenzi yake kwa Watanzania. Namkumbuka Mwalimu kwa kuwasisitiza vijana wawe wanapenda maarifa, wanapenda kujituma, wafanye kazi. Lakini pia namkumbuka Mwalimu kwa kupenda masuala ya usawa.
Lakini namkumbuka kitu kingine, Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Kwa sababu watu wale wale kina Bititi ambao wanataka kumpindua, kina Kambona, baadaye walikuja wakarudi, umeelewa? Na hata walikuwa hukumiwa kifo, umeelewa? Yeye aliwasamehe. Hilo nakumbuka sana, alifanya kitu ambacho cha kibinadamu na sitakisahau. Kiongozi wa Afrika ambaye anataka kupinduliwa na mtu akarudi akamsamehe.
Mwaka 2018 katika mkoa wa Tanga, wakurugenzi na wadau wa serikali waliangazia sheria na kanuni mbalimbali zinazosimamia utendaji kazi wa Azaki nchini Tanzania. Lakini kwa mwaka 2019 mkutano umeangazia masuala ya mfumo wa sheria za kodi, jinsi unavyofanyika katika asasi za kiraia pamoja na changamoto zake. Hata hivyo, wadau kutoka Mamlaka Mapato Tanzania TRA wanaeleza kuwa elimu zaidi inahitajika kutolewa ili wanaazaki waweze kuelewa vema mifumo ya kodi.
Changamoto kubwa ni kwamba tunatakiwa tutoe elimu ya kutosha, wazifahamu sheria za kodi. Kamishina anasimamia sheria za kodi, lakini kuna kamishina anayesimamia uandikishaji wa asasi hizi. Hizo ni sheria mbili tofauti. Kwa hiyo sasa tumeanza vizuri, kwa maana kwamba tunakaa pamoja tuone changamoto ziko wapi na zitatuliweje. Kwa hiyo moja ni hiki kikao ambacho tayari tumeshaanza kuzipunguza hizo changamoto.
Asasi za kiraia zimekuwa na michango mbalimbali katika jamii ikiwemo kuondoa umasikini.
Kivulini imeweza kuchangia kwanza katika jitihada za serikali za kuondoa umaskini na hasa uchumi ngazi ya kaya. Kwa mfano mikoa tunayofanya kazi Mara, Shinyanga, Mwanza na Kigoma, idadi kubwa ya wanawake karibu 80% walikuwa wakitelekezwa wakati wa mavuno. Na watu hao unakuta wamevuna wastani wa milioni 5 mpaka 25. Pesa hizi wanaume wengi walikuwa wakienda kuzitumia na wanawake wanashindwa kutoa mahitaji ya shule, ujenzi wa nyumba bora. Ukienda sasa hivi kwa sababu ya kampeni zetu hizi, na tuna wana mabadiliko 1500 wanaojitolea katika maeneo haya, wanatoa elimu na msaada wa kisheria.
Tumeweza kuokoa nyumba nyingi ambazo katika mlolongo wa polisi, wa mahakama, watu wengi walikuwa wapati. Kwa mfano hapa Mwanza kuna mtoto mmoja alikuwa amedhulumiwa nyumba ya bilioni 1.2 na miaka 15 ameenda mahakamani anazungushwa, lakini wasaidizi wa kisheria wa kwetu waliweza kutoa msaada, nyumba hiyo na mali zote akazipata ndani ya masaa 2.
Kwa majina naitwa Victoria Lihiru, natokea kwenye asasi za kiraia. Ningependa kuongelea kuhusiana na mchango wa asasi za kiraia katika kuleta maendeleo, sana sana maendeleo ya watu mbalimbali katika jamii ya Kitanzania. Na nikiongelea ujumuishi na maendeleo katika jamii, naongelea ujumuishaji wa wanawake, vijana na hata watu wenye ulemavu. Kwa hiyo asasi zimekuwa zikitoa huduma nyingi za kijamii, kwa mfano elimu kwa wasichana, elimu hata kwa wavulana, elimu kwa watu wenye ulemavu. Wamekuwa pia wakiwajengea uwezo wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za siasa, lakini pia wamekuwa wakiwajengea uwezo waweze kushiriki katika masuala ya uchumi.
Asasi za kiraia hawako nyuma kwenye uchangiaji wa kodi kitaifa. Na sio swala la kodi tu, asasi hizi pia zinaisaidia serikali kutatua matatizo mbalimbali ambayo serikali yenyewe ilitakiwa yatatue.
Maendeleo ambayo yanafanywa au kazi zinafanywa na asasi za kiraia yanagusa jamii kwenye maeneo ambayo serikali kwa wakati ule au kwa wakati huu wanakuwa bado hawajakuwa na nafasi ya kuzashughulikia matatizo ya wananchi.
Katika mkutano huo, waziri wa fedha aliyewakilishwa na Shogola Msangi amewataka wanazaki kufuata vigezo na masharti ili kupata msamaha wa kodi pamoja na kupunguza misuguano ya kodi kwa asasi. Naam, mpaka hapa sina la ziada. Mimi ni Joseph Gandie.